Mimi mzee, lakini nilikuwa naona ni bora tungemuua ili na sisi tuishi kwa amani. Au ndugu yangu unasemaje mtu akizingua?
Kama mnaona mtu anasumbua, anamsumbua mnakosa amani, bora kumpotezea mzee, sio nzambi.
Oh, hili nalo litapita kama yale yalivyopita. Daraja nami nitavuka, japo wapo wanaotaka nifeli. Nami Baba sitombuka, mkono wako umenishika, nami nitafika kwenye yangu safari, takuwa kama ngamia kwenye jangwa.
Na mjomba wangu anaishi Tandale kwa Tumbo, anaitwa Mzee Fukufuku. Huyo anaweza akakusaidieni kwa kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tukifika Tandale kwa Tumbo tukimuulizia Fukufuku tutampata?
Ndiyo, ni maarufu sana, ni mjumbe pale. Hata mtoto wa miaka 5 atawapeleka.
Asante sana. Basi labda tuseme tutakapokuhitaji, ni vyema basi tukabadilishana namba.
Sawa.
Ehe.
0693 52 58 30.
Oh, sawa. Asante.
Kwa nini nisimpe tu Juma nafasi? Maana amekuwa akinifuatilia kwa muda mrefu sana. Anaonyesha kunipenda kwa dhati. Anaweza kunifanya niwe na furaha kwa kipindi hichi kigumu.
Bosi, huyu ndio mwenyeji wetu.
Ah, okay.
Mzee, shikamoo.
Marhaba. Tulikuwa na shida na ndugu yangu mmoja anaitwa Fukufuku. Inasemekana anakaa mitaa hii.
Mzee Fukufuku ndio ni mjumbe wetu, lakini amepatwa na msiba, amesafiri. Ameenda Mbeya, Mbarali.
Okay. Labda anategemea kurudi lini?
Kwa shughuli zake za kiserikali yule achukuagi muda mrefu, ndani ya wiki moja anaweza akarudi.
Ndio. Safi sana. Sasa unaweza ukapata soda kijana.
Shukrani mzee wangu, haina shida.
Hamna, chukua. Kunywa soda.
Asante sana. Brother, asante sana.
Eh? Unaona?
Naona huu umeshakuwa mwanzo mzuri kwetu.
Hello. Ndiyo, Juma. Sawa, nimekubali lile ombi lako. Lakini sitochelewa kurudi. Haya.
Leo mbona furaha kiasi hicho?
Yaani nimefurahi kwenye kiwango kikubwa sana sana. Yani. Unajua ule mchakato ambao tumeuchakata ndani ya muda mrefu sana umekamilika.
Niambie.
Yaani nimemuomba nimtoe out, akanivutia waya, nimekubali
Sasa subiri ni Juma. Umeona hii nafasi ulioipata hii? Mimi sitaki uchezee. Sijui unanielewa eh? Hii ndo nafasi yako ya kwenda kuonyesha ujuzi wako. Maana tumepambana sana, si unajua mwenyewe.
sana. Mimi siwezi kulemba mwembe kama daktari wa asili.
Sasa hii ndo nafasi yako ukaitumia vizuri. Mimi nakukubali sana wewe. Huwezi ukaniangusha mambo kama hayo.
Jali.
Alafu chengine, mimi ndo namjua rafiki yangu. Rafiki yangu ana kaudhaifu fulani hivi anapenda kunyikanyika, yani kudekezwa. Oh, sijui ni nani. Sasa na hii nafasi uliyopata hii, kamdekeze, kamdekeze. Utakuja kunishukuru baadaye.
Yaani mimi michezo ya Kihindi, michezo ya Kihindi naiweza vizuri sana. Pia na asante kwa kunipa kodi.
Alafu mzee, unajua
Ili tunapita vizuri sana. Alafu kia kushangazwa napiga hela nyingi kwa hizo pasi.
wewe sasa niliona sio vema kutembea na hela njiani.
Yes.
Naona njiani mna mambo mengi sana, watapeli nini. Sasa nimesha kutumia hela polisi. Mwama lomesha so.
Eh?
Leo.
Aise. Hongera sana. Big up sana kijana. Aise.
Saizi mzee.
Safi.
Sawa, mletee gas tukasha wanu.
Vipi mzee, naona leo unapasa.
Ni kweli. Unajua nimempata mtu ambaye ana taarifa zote kuhusu kijana wangu. Kwa hiyo sasa nina uhakika kumpata mwanangu, na huu unaweza kuwa ni mwanzo mzuri sana kwangu.
Wow. Umependeza sana.
Asante.
Tunaweza tukaenda sasa. Thank you.
Lakini kama tulivyokubaliana, naomba nisichelewe kurudi.
Sawa, utakavyo nitatii.
Hey. Ni kweli. Sasa huyu Tommy tunamfanya nini?
Hapana, kwa sasa kwanza wacha nishughulikie masuala ya kijana wangu, afu baada ya hapo okay, tutajua tunafanyaje mambo mengine.
Mimi mzee, lakini nilikuwa naona ni bora tungemuua ili na sisi tuishi kwa amani. Au ndugu yangu unasemaje mtu akizingua?
Kama mnaona mtu anasumbua, anamsumbua mnakosa amani, bora kumpoteza mzee, sio nzambi.
Hapana, hatuwezi kumuua kwa sababu mpaka sasa hatujajua kwamba yule ni Mbise au sie. Sasa tunaweza tukaua watu wengine ambao wasiokuwa na hatia. Sawa?
Mimi naelewa mzee, ila kuondokana na hii hali ya kubahatisha bahatisha au sijui Mbise sijui Tommy, mimi naona tukempoteza tu ili tuishi kwa amani.
Mimi naona wewe una wivu wa kimapenzi.
Sasa tutafika huko.
Mimi nilikuwa naona tunahangaishwa na mtoto mdogo, ni bora tungempoteza ili tuishi kwa amani.
Okay, sawa, lakini bado hatujafikia huko. Sawa.